Mkuu wa mkoa amefika katika soko la samaki ambalo ni maarufu zaidi jijini Dar es Salaam. Hapa anaizungumzia Feri. Siku ya leo Albert Chalamila bwana amekagua soko la samaki hilo la Feri. Ameongea na wafanyabiashara ambapo amesema amebaini kwamba wafanyabiashara hao wanafanya biashara kiholela, lakini pia kumekuwa na kukosekana kwa uaminifu miongoni mwao. Lakini pia amegundua kuna ubovu wa miundombinu na sheria isiyokuwa shirikishi. Chalamila amesema huu ni wakati mwafaka wa wafanyabiashara kupangwa vizuri na pia meneja kuwa na ubunifu zaidi katika kuongeza mapato, vile vile kupitia upya sheria zilizopo na kuwashirikisha wafanyabiashara wenyewe. Na akinukuliwa hapa mkuu wa mkoa huyo wa Dar es Salaam anasema kuwa bado kuna uholela, kila mmoja haelewi yuko wapi, baadaye yanaibuka maugomvi. Kwa hiyo ili lazima tuje tuendelee kupangana upya ili angalau kusiwe kuna migogoro ya mara kwa mara. Jambo la pili ambalo nimeligundua, baadhi yetu sio wa kweli kwenye mapato yanayotakiwa kuingia hapa. Hayo yamezungumzwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila baada ya kutembelea katika soko hilo la Feri. Ni soko maarufu sana la samaki hapo jijini Dar es Salaam. Lakini pia ameagiza kupunguzwa kwa matumizi ya mkaa katika soko hilo ambayo huzalisha moshi na kuwataka kuanza matumizi ya gesi. Hapa anasema kwamba, namnukuu hapa, amesema kwamba ule moshi pale, nafikiri mmepata malalamiko, unakwenda moja kwa moja kwa waziri mkuu, unakwenda mpaka Ikulu. Watu wetu hawa wanatumia mkaa. Soko kama hili leo mkaa sio mwafaka kwa sababu ya mabadiliko ya tabia ya nchi, ni vizuri gesi ikatumika. Kwa hiyo amewataka wafanyabiashara ambao wanakaanga samaki wao hapo wao wanatumia majiko ya gesi na kusisitiza kwamba moshi huu ambao unatokana na majiko ya mkaa sio mzuri, au sio bwana? So hivyo amekagua soko la samaki pale Feri jijini Dar es Salaam. Hiyo hapo ni updates kutokea VOT Media.